Tunafahamu kwamba leo ni kuna taarifa ya Tanzania msiba ambayo imetokea, Bi Grace Mapunda ambapo amefariki dunia na msiba wake upo Vatican Sinza, na tumeshuhudia baadhi ya wasanii wengi lakini pia watu mbalimbali ambao wamejitokeza kwenye msiba huo. Lakini kubwa ambalo limetokea ni baadhi ya wasanii ambao wamejitokeza hapa ni pamoja na Shilole pamoja na Esha Buheti, ni mmoja kati ya watu ambao wamejitokeza hapa. Sasa mara ya kwanza tulizungumza na Esha Buheti na akaeleza ya kwake kuhusiana na vile ambavyo anamchukulia Shishi Baby Shilole, lakini pia Shilole naye akawa amefika kwenye msiba, kwa hiyo walikuwa wamepishana kidogo. Lakini kikubwa ambacho kimetokea hapa na kuwafurahisha wengi na baadhi ya watu wengi wamefurahia ni kuona Shilole pamoja na Esha Buheti wamepatana kwa mara ya kwanza na wamekumbatiana leo kwenye msiba huu ambao uko hapa Sinza Vatican. Naweza nikakuwekea hii video hapa ukaiona vile ambavyo Shilole pamoja na Esha Buheti wamekumbatiana na kumaliza tofauti zao. Tunafahamu kwamba wawili hao walikuwa na tofauti kubwa muda mrefu, wamekuwa hawazungumzi, wamekuwa hawaongei na kila mtu alikuwa akitengenezeana vita, na ilifika mbali mpaka kusema kwamba kila mtu akitamka kwamba mwenzake asije kwenye msiba wa mwenzake endapo atakuwa ametangulia mbele za haki. Lakini leo imekuwa ni bahati kwa Watanzania na wapenda tasnia na wapenda filamu wote, of course wapenda burudani, wameweza kuenjoy kuona kile ambacho kimetokea kwa Shilole pamoja na Esha Buheti kukutana. Lakini watu wengi sana wanampongeza Juma Lokole kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana wakiwa kipaumbele kulipongeza hili ama kulifurahia hili katika msiba huu hapa Sinza Vatican. Naweza nikakuwekea hii video ama iangalie hii video uone vile ambavyo wamekumbatiana na kurejesha mahusiano yao kama zamani, na tunafurahi kama Lokoma TV tukiona wanawake wanaungana na kufanya vitu ambavyo vinafurahisha jamii. Hivyo hii ni Lokoma TV, usiache kulike pamoja na kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kupata zote ambazo zinatokea hapa.